Hamisa Mobetto amekwazika na maneno ambayo yamemhusisha mtoto wake DYLAN. Na maneno haya yamezungumzwa katika kipindi cha EFM kinachoitwa Jioni ya Leo siku ya Jumatano, ambapo Mpoki ana session yake. Hii session huwa anazungumza kitu fulani katika mfumo wa mafumbo, alafu anawaachia wasikilizaji pamoja na watangazaji wenzake waweze kufumbua hilo fumbo. Kwa hiyo anawapa clue mbalimbali. Kabla ya kusoma kile Hamisa alichokiandika na kuonesha kukerwa, nadhani nikuchezee hii hapa clip kwanza, hii sauti umsikie Mpoki alivyokuwa anatengeneza hii idea yake, halafu ndo utaelewa kwa nini mazungumzo haya yamemkera sana Hamisa.
Naam.
Ulete data.
Tunakwenda bwana. Washadata yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa afu anataka kitu kiende.
Mtu wa uhakika. Mtu wa facts producer.
Juu umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Taarifa yenyewe, ila mimi sasa
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Kwa sasa umepewa taarifa, kwa nini usiitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema. Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli. Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania. Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Na nini?
Ni modo. Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen, na sasa kashatoka huko. Kwa mimi sasa sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Shaanza kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo. Ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels kenda hewani, akivaa ndala andunje.
Ana mashavu fulani. Ndio.
Yeah. Alafu alipata mtoto wa kiume. Yule ana watoto wawili.
Ana watoto wangapi?
Si ndio yule alihangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike. Sasa akapata, sasa katika kupata ile ya kiume, afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda. Naye alikuwa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa. Udada akaenda akaenda akaenda, udada afupata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa. Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, afu kuna wanazuoni. Hao wote walikutanika kwa pamoja. Walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamaa ni mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ndio ile hadi walienda mahakamani, eh?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na isi najaribu jaribu kuunga unga unga, ehe.
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Mimi bado.
Wewe bado. Sasa Dina walienda walienda walienda, wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakamwambia hebu tulia, muangalie masikio. Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo, sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi, sio zako.
Komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe ya kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai? Sio wewe. Muangalie matege, mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini, wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa. Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Yupo. Au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni. Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Mangi. Mangi mbaya. Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani? Au alimtunuku tu kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa. Kutoka kule.
Afu ajigusi kabisa.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sie kumuona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale? Kuku kageuka kambale. Which is which?
Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mange kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho anamwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale. Misimo.
Sasa bila shaka kwa hizo clues zote ambazo amezitoa Mpoki, wewe mwenyewe umeelewa aliyokuwa anaozungumza ni kina nani. Hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto ameandika baada ya kusikia hiki ambacho Mpoki kakizungumza katika show yake. Yaani sipendi mtu aongelee mtoto wangu. Sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Sidhani kama kuna siku nimewahi kumfuata mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana naomba mwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala mwongeaji. Chonde chonde tusije onana wabaya. Yaani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please mwacheni mwanangu, please naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi, naombeni mdeal na mimi na sio mtoto wangu. Wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Yaani mtoto wangu mie, nyie ndo mpangie baba. Nyie kama nani haswa? Yaani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Hakuna mwanamke asojua baba wa mtoto wake hata siku moja. Labda kama nyie huko kwenu ndo tabia zenu. Komeni tena, mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Kamalizia kusema kila siku nasemaga staki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi. Staki mazoea ya kifala mimi. Upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Kama ambavyo umemsikia tone ya Hamisa Mobetto ilikuwa ni kali sana, amechukizwa sana na hiki ambacho kimetokea. Okay, sasa Jay Maudaku kaiweka vile vile kwenye page yake ya Instagram. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments za watu wanachukuliaje hiki ambacho Mpoki akizungumza. Kuna huyu hapa anasema, sema kuna watu wanakwaza sana. Mtu anakaa kujadili mbegu za mwanaume mwenzake. Kwanza unaweza kuta sio mwanaume. Ningekuwa mimi hapo angejua hajui, nashukuru Hamisa ni mpole. Mwingine anasema yeye ana haki gani kama mtoto wake wote damu yake kitamkuta kitu tena kizito. Mwingine anasema saa mbona kama analazimisha baba wa mtoto wa fulani, na wakati mama mtu kakataa na yeye ndo amjuae baba wa mtoto, ila Tanzania. Alafu mtu kajiandaa kabisa kutoka kwake kuja kazini kujadili mbegu ya kidume mwenzie. Shwine. Okay, mwingine anasema ila Mpoki eti tusije tukamharibia ndoa yake changa. Okay, sikutegemea huyu mtu mzima kuwa na akili za kijinga hivi. Mwingine anasema jamani, mtu unaweza zaa na mtoto asifanae na wazazi wote wawili, akafanana na mtu wa mbali. Sidhani kama ni lazima afanane na wazazi, halafu si waje wa Mungu, mbona twakerwa na mambo ya watu? Mwingine anasema ungezungumzia maji na umeme tungeona wa maana. Mmeona binti wa watu yupo kimya kumchokora wakubwa wazima akili visoda. Mwingine anasema kuna vitu vya muhimu vya kuzungumzwa kwenye hii nchi, lakini watu wanafuatilia mambo ya kijinga. Okay, mwingine anasema bro, umeishiwa sana maarifa, nimejikuta na kudharau sana. Shem, upo bize mwenyewe unahisi unachekesha. Kuna huyu hapa anasema he a fool, a real fool, atafuta kiki kwa kwingine. In fact Misa should sue him, very stupid man. Comment nyingine anasema hapo kwenye ndoa kuna mpare, mbona mnatuvuruga? Ila bora alivyomjua baba mtoto wa mwanae sio mbaya. Dylan ni mtoto mdogo, kafanyiwa nini watu wazima? Tanzania hakunaga sheria, niulize kwa sababu mnavyochafua watu sio sahihi. Pia katika posti hii ya Jay Maudaku kuna mtu mmoja akawa amecomment hapa akasema, niliwaambia mtoto ni wa BILLNASS mkakataa. Alafu Hamisa akamjibu huyo akamwambia, nitolee wewe, ulikuwepo au? Mtu ambaye nimemjua mtoto wangu tayari ana miaka 2 anakuwaje babake? Mazoea yasizidi uwezo. Haya mambo ndo hayo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na yote haya ambayo umeyasikia kutokana na hii hapa story? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.